Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunashukuru vijana wenu mmewakinga na baridi, ni kweli, lakini kifaa mlichokileta kiukweli kukifua ni kazi kiukweli, na mimi MC ninathibitisha ya kwamba kukifua ni nini? Ni kazi. Ninaomba sasa kwa heshima na taadhima tuwapatie hela ya sabuni shilingi 20,000. Karibuni sana. Hela tu ya sabuni, hela tu ya sabuni. Yaani mimi natamani angalau watakapofika nyumbani wasihangaike namna ya kufua, namna ya kufua, wafue vizuri kwa uzuri zaidi. 20,000. Studio, wape mziki wazazi wetu wakati wanapokuwa wakijadili.
Sote tufurahi, haikuwa rahisi tufike leo hii, Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi, tufike
Tunawashukuru sana wazazi. Asante sana wazazi. Mama wakubwa na mama wadogo, njooni tutoe zawadi.
ya harusi. Ongeza nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Mama wakubwa na mama wadogo, karibuni kwa ajili ya zawadi.
Haikuwa rahisi.
Twende kaka na dada, mashangazi, wajomba wa bi harusi.
Chela limependeza sana duniani kote mama. Oh mama, mwali mtoto wa kanisa, mtoto nimekutoa nyumbani ukiwa mpole mtaratibu, oh sweet, nimeoneshwa na Mungu. Oh mama, njoo tujenge, tujenge familia. Oh mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, tunawashukuruni sana mdogo wetu Rahabu pamoja na shemeji yetu Mwendwa. Sasa sisi kama madada pamoja na kaka, kuna zawadi tu ambayo Mungu ametupatia kwa kiasi, na ndiyo tunaitoa kwa ajili ya kuwasaidia kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kidogo tunakitoa, tunaomba mdogo wangu Rahabu pamoja na kaka Mwendwa, shemeji Mwendwa, mkipokee.
Haya, baada ya kusema hayo mzungumzaji, ninaona sasa vyombo ni kweli, lakini sasa sijajua mmejipangaje. Hivi vyombo havioshwi? Na kama vinaoshwa tunaomba sabuni, tunaomba sabuni. Hebu mniambie nyinyi wenyewe mnatoa kiasi gani kwa ajili ya sabuni? Karibuni. Haya, studio, twende.
Tutatoa shilingi 10,000 tu kwa ajili ya sabuni.
Shilingi 10,000 kwa ajili ya sabuni. Jamani, mnasemaje? Vigelegele kwao. Haya, zungumze kwa hawa tayari ambao wamekwisha kuandika, na kama bado haujaandika basi sawa. Kikundi cha Msamaria naomba mjiandae. Kikundi cha Waanikadagaa Mwambani, Waanikadagaa Mwambani, naomba mjiandae. Wataanza kikundi cha Msamaria kwa pamoja, watakuja. Kikundi cha Waanikadagaa watafuata. Madada wa biharusi, nadhani dada stari au bado, si ndio ninyi? Haya, huenda labda kwa wengine. Madada wa biharusi mjiandae. Wana wa kike muungano mjiandae. Kanisa la Emau washiriki mjiandae. Baada ya hapo tunakwenda kwa zawadi ya mtu mmoja mmoja, wageni waalikwa wote.
Kwa kusema hivyo, naomba studio niletee kikundi cha Msamaria kutoka Muungano.
Upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu, ni wako katika hali
Kikundi cha Waanika Dagaa Mwambani, naomba wajiandae.
lakini katika matatizo wote walikimbia. Upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani.
Twende.
Upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana. Upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima.
Nakukaribisha Bwana, uyatawale maisha yetu ya kila siku, tufundishe kupanda
Haya, studio.
za upendo
Studio. Kuna msemaji? Mbona kisemeo changu mnakikimbia jamani? Msemaji.
Sherehe safi jamani, mabibi harusi na bwana harusi wamependeza.
Safi.
Sisi hapa tuko mbele yenu, ni kikundi cha Msamaria, tupo kanisani Muungano. Tumekuja kuwazawadia maharusi wetu vyombo. Hiyo ni dinner set, kila kitu kiko humo. Mnasemaje jamani? Furahi sana, tunashota la kusema, tunafurahi, yaani sijui nisemeje. Mungu awabariki.
Haya. Studio, wape mziki. Wape mziki, wape mziki studio wanapokuja kwa ajili ya kuleta chochote.
Tuweze kuvuna matunda ya ukamilifu. Kamilisha upendo kwa waliooana, dumisha ndoa.
Wanakwenda kufuata mikoba. Hey.
Kuna zawadi ya vitenge ambayo tulikuwa tumeandaa na tumesahau kuitoa, hivyo tunaiwakilisha hii hapa.
Jamani, tuwape vigelegele kwa sababu ya kusahau. Mwambani waanika dagaa. Twende. Dada. Na ni kweli Jennifer ana roho zake na biharusi. Yeah.
Ni mwingi, aliacha vyote na utukufu aje kunitafuta. Upendo wa Mwokozi Yesu ni mwingi, ni mwingi, aliacha vyote na utukufu aje kunitafuta.
Waanika dagaa mjipange hapo nyuma.
Kanifika Golgotha, kifo cha msalabani, kabeba aibu yote, sababu ya dhambi zangu.
Haya, dada zake na biharusi. Wanamkumbatia dada yao. Inaonyesha jinsi gani wanavyompenda. Dada. Haya, studio. Asante sana. Sasa tutoe zawadi. Tutoe zawadi zetu. Tutoe zawadi zetu. Tutoe zawadi zetu. Tutoe zawadi zetu. Alafu baadaye kuna msemaji labda?
Tunaumia.
Unaumia dada yako kuolewa?
Wewe anatuacha.
Mbona wewe uliolewa? Haya, tuendelee.
Imagine tungekuwa hapa wote sasa hivi ingekuwaje? Ewe, kanauma lakini.
Kanauma. Maambe. Karibu sana.
Jamani, sisi kama madada tumekuja kumsapoti mpendwa wetu Rahabu.
Kwa masufuria yapo. Shemeji yetu asije akalala njaa akasingizia eti masufuria yalikuwa hayajaoshwa. Mmeona wenyewe, si ndio? Mmeona? Haya, Mungu awabariki sana.
Jamani, masufuria haya pia yatachafuka, na kwa sababu yatachafuka tunahitaji pesa kwa ajili ya kununua. Nimeambiwa bei ya jumla ni 30,000. Sasa studio, wape mziki wajaze 30,000 humu. Twende. Twende sasa. Wanachana noti hapa. 30,000 hapa. Haya, tunarudia tena. Tunarudia tena awamu ya mwisho. Awamu ya mwisho. Twende. Awamu ya mwisho hii. Awamu ya mwisho. Twende. Asante sana. 30,000. Dada. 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 Fungua kwenye wallet ya simu. Kwenye wallet ya simu. Basi fungua tu nione sasa. Ana simu kali. Haya. Asante sana. Tuweze tukarudi. Wani kadagaa Mwambani. Twende baba. Twende sasa. Twende. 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 Hapa ni kweli wanika dagaa. Aha. Haya, studio. Asanteni sana wanika dagaa. Kwanza tunawashukuru, mna zawadi nzuri. Hamkupendelea upande wowote. Mmeleta zawadi za bwana harusi, mkaleta na zawadi za bi harusi. Sasa changamoto, mmeleta vitambaa. Sasa vitambaa vinashonwa namna gani? Haya, cha kushonea wamesema wanacho. Studio, wape mziki, walete cha kushonea hapa. Haya, twende. Twende sasa. Aha. Haya, tuanze kuchana noti. Twende. Yaani hamwezi mkazidiwa na bwana harusi. Ukweli ndio huo. Haya, studio. Studio, shikilia kwanza. Jamani, bwana harusi amewatolea shilingi 10,000. Sasa ni afadhali mlingane naye. 2 4 6, naomba 4,000 hapa hivi. Afadhali tu mlingane naye. Haya, studio, wape muziki wanipe 4,000 hapa. Hapana, hapa hapa tunamaliza. Tumalize 4,000. Haya, twende. Jamani, shika mikoba, shika mikoba, shika mikoba. Wana wa kike muungano, karibuni. Kike muungano. Baada ya hao Twende baba. Aha. Twende. Kanisa la Muungano naomba mjipange. La Emau, kanisa la Emau.
Ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twende kambi la Washami, njaa ilipowakabili wenye ukoma kuliko tufe hapa kwa njaa. Ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Haya, studio.
Twendeni tuombe chakula.
Studio. Mkuu wa wana wa kike yuko wapi? Aseme maneno machache hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mara hii ni wana wa kanisa la Muungano, tumekuja kumzawadia bibi harusi wetu, binti yetu, tumletea shuka na kitenge. Asante sana. Mungu aendelee kuwabariki zaidi na zaidi.
Kristo. Studio, wape muziki warudi tu. Wananiangalia kwa tabasamu la huruma.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Wakati wa Emau mnaingia.
Kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Wewe. Twende baba.
Wa Israeli na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Ah, ah.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
We. Twende baba.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo.
Ah. We. Twende. Kwa niaba ya kanisa, karibuni sana msemaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunayo furaha kubwa sana kama wa vijana wetu hawa wawili. Hawa ni watoto wetu na tumewaletea zawadi ya pesa. Maisha ni hela. Tunaweka hela
Ila mama unaweza. Unaweza mama.
ni nyingi pesa.
Maisha ni nini? Ni hela. Jamani, asante sana. Na sasa kuna watu wamevaa mpaka tai. Ndio ninawawazia. Roho yangu inaenda mbio. Studio warudishe.
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Kwa maana leo Mlekwa anaona amekaa ametulia kabisa. Kuna mahali tu nitampata. Kuna mahali nitampata Mlekwa.
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Hebu warudishe sasa hivi, warudi kwanza. Aha.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Haya, studio. Mabibi na mabwana na wote njoni kwa pamoja. Twende.
Baba mchumba nataka nini?
Marafiki. Yaani wewe umekuja na zawadi yako binafsi, njoo.
Teni ng'ombe ngapi tayari? Mwambie mchumba ajiandae tena, baba mkwe amekaza, mtoe za kutoe.
Marafiki zake na bwana harusi, marafiki zake na bi harusi, njoni. Wageni waalikwa, njoni.
Babu na bibi kabisa wasikose, wasikose kuombe, nataka watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Niandalie uko single.
Baada ya
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni kwa ajili.
ndoa,
Ni jinsi gani unampenda bi harusi na bwana harusi? Ni wewe mwenyewe. Twende. Hii ni wewe mwenyewe unavyoguswa kwa bwana harusi na bi harusi. Karibu sana.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Twende. Twende.
Baada ya ndoa, maelewano. Tumeshaongea na sweet, kautani tucheke kidogo, tubebishane.
Twende.
Mpenzi ukiwa safari nitakumisi. Baada ya ndoa baby, maelewano ya ndoa baby. Tumeshaongea na switi tusigombane. Turinge turinge kidogo tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi. Mwambie na jirani ajipange, harusi ina mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Twende baba. Sana Mwendwa, naomba wajiandae. Emau. Emau, shule za Emau.
Baada ya ndoa baby, maelewano
Shule za Emau.
tumeshaongea na switi tusigombane.
Shule za Emau.
Nimemuona huyu Bwana kitenda kwa wengine, na mimi amenikumbuka, ndio maana nasimulia.
Wewe nini ulipo?
Nimemuona Bwana siwezi pima.
Wewe nini ulipo?
Nimemuona Bwana akitenda, siwezi pima. Na tukikutana kuabudu, wasogea karibu, ili Bwana ugange mioyo yetu. Bwana hakuna usiloweza, pekee unaweza. Hivi Bwana nitarudisha nini?
Twende.
Duniani kila mahali, we Mungu ni Mungu wa kuweza. Tena Bwana upangiwi na mtu, jua linakutii, milima bahari vya kutii.
Twende.
Siwezi sema mimi mambo mengi nikusifu wewe. Nimemwona Bwana akitenda katika maisha
Aha. Aha. Emau oye.
nimeona katika matendo yake, siwezi pima. Nimemwona Bwana akitenda katika maisha yangu.
Twende. Aha. Huu ndio wakati wa mlekwa sasa.
Nimemwona Bwana katika matendo yake, siwezi pima.
Twende. Sasa wengine mnaweza mkapanda.
Siwezi pima.
Twende.
Nimemwona Bwana akitenda katika maisha yangu. Nimemwona Bwana hakika matendo yake, siwezi pima.
Ah. Twende. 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 Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kiongozi mkuu wa shule ya awali ashike kisemeo hapo.
Bwana ni mwema wakati wote. Maharusi wamependeza, hawajapendeza? Watumishi wa Emau wamependeza, hawajapendeza? Wageni wote waalikwa waliomo ukumbini, je? Mbele yenu ni watumishi wa shule za Emau. Mimi ni mwalimu mkuu shule ya awali Emau. Wapendwa, tunawakaribisha sana sana katika shule za Emau. Karibuni sana shule za Emau. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mpendwa mzazi, unakaribishwa sana sana. Mwanao akifika pale atakuwa vizuri, atalelewa vizuri kimwili, kimaadili na kiakili. Huduma zipo za kutosha, huduma ziko vizuri kwenye malezi ya watoto. Karibuni sana.
Amen. Kwa kweli hata mimi mwenyewe ninashuhudia kijana wangu akirudi nyumbani inakutosha.
Sherehe safi. Maharusi wamependeza, hajapendeza? Nimepewa dakika moja kuzungumza. Nizungumze kwa ufupi kuhusiana na shule za Emau, na kipekee nizungumze kuhusu shule ya msingi Emau. Shule ya msingi Emau tunafanya vizuri kitaaluma, tunafanya vizuri kimaadili na tunatoa malezi bora.
Ongeza sauti mwalimu.
Kwa hivyo utakapomleta mtoto wako katika shule zetu, hakika atajifunza vitu.
Asante sana. Haya, sekondari. Sekondari, karibu sana.
Jamani, sherehe safi, maharusi safi, kwa kweli tuko vizuri. Mtoto akifika pale analelewa vizuri, nidhamu, taaluma, kila kitu kiko sawa. Nadhani wanaokaa karibu na Emau Sekondari wanaifahamu Emau vizuri. Hatujidai, lakini uhalisia ndio huo. Emau tuko vizuri. Karibuni sana Emau.
Kiukweli mimi mwenyewe ni shahidi wa haya mambo. Mimi mwenyewe nina kijana wangu hapo sekondari, alikuwa ni mkorofi hasa, lakini tunavyozungumza hivi anagonga division 1 na division 2. Na msingi alitoka akiwa anachechemea mpaka nikaamua nimpeleke Emau. Ujue ilikuwa ni kazi ngumu. Karibuni Emau, na mimi nawakaribisha MC Mweusi Mweusi. Sasa baada ya kuzungumza mazuri ya Emau, tunarudi kwenye noti. Hapo sasa nimekuwa mweusi. Karibu sana. Sasa kuna mmoja alikuwa ananikwepa kwepa sana, lakini hapa ndipo penyewe atazungumza tu. Naam. Karibu sana. Kwanza nipate msemaji, huenda labda kuna nipate utaratibu. Ipo kwa ajili ya grupu au namna gani? Ahadi hazipo hapa.
Sherehe safi. Wafanyakazi je? Basi nimesimama kama mwenyekiti wa wafanyakazi wote wa shule za Emau, na kwa umoja wetu tuna chama ambacho kinashughulikia masuala yetu yakiwemo haya ya starehe pamoja na mengine. Bakuli hapo kubwa, bakuli kubwa,
Bakuli lipo la kutosha wala sio kidogo.
Tunaomba bakuli kubwa hapo, tunaona meza tu hapa.
Leta hiyo ndoo.
Watumishi wa shule za Emau tunaishi kwa umoja, tuna upendo na kwa kweli
Ipo inajaa milioni 5.
fedha tulionayo kwa kweli mabwana harusi nadhani mnaweza mkala huu mwaka wote mzima.
Wako wangapi bwana harusi?
Na msiwe na wasiwasi. Baada ya hapo, baada ya kuweka noti au ngoja tuanze, hebu weka kwanza 100,000, uhesabu MC.
Laki moja, laki moja tu.
Hesabu hapo. Weka kwanza 100,000.
Haya, haya, 1, 2, mwekaji naye 3, 4, ila mwekaji huyu ameolewa 5, 6, atanisumbua sana kwenye UMC kwenye harusi yake. 7, 8, 9. 100,000.
Tupeni vigelegele jamani. Sasa MC, kwa kweli
Nasubiri tu nichanganye.
tunakufahamu vizuri, usio na wasiwasi.
Tuendelee.
Hebu weka tena 100,000.
100,000 hapo nimeanza kuelewa kidogo.
Hesabu, hesabu.
1, 2, 3. Mbona mwekaji wa hela yuko serious hivi? 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hivi je, wajua sababu kuinuliwa kwangu, kubarikiwa kwangu?
Vigelegele jamani.
Hebu keti tutete pamoja, nikwambie, kuna siri hapa we hujui tu ya baraka zangu.
Haya, studio. Kwa kuwa alikuwa ni mwenyekiti, halafu sasa hivi tena amekuja mwingine ambaye sio mwenyekiti na mtunza fedha. Njoo brother, njoo. Njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuja kuchungulia hela iliyowekwa humu, tunaomba muongeze 100,000 hapa. Studio wape muziki.
Mmoja tu sawa na wengi, hapa
100,000.
DJ, DJ, DJ.
nyingi.
DJ ila yake utaitoa. Kwa sababu nimekwambia stop, unaendelea.
Haukusema, ulinyosha mkono tu hivi.
Asante sana MC.
Haya, tuendelee.
Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa umoja. Mwenyekiti wangu, sema neno juu ya hii 100,000.
Nadhani hii 100,000 hii aliyoitaka MC ya kwako.
Ya kwangu hiyo.
Niwaulize, nikiwaangalia watumishi wako vizuri. Tunataka laki?
Laki.
Weka mziki MC.
Alafu mzitoe hizo.
Weka mziki, weka mziki.
Zitoeni.
Weka mziki.
Zitoeni kwanza. Hizo ni 200,000.
Tulia kwanza.
Ni 200,000.
Ukizibeba inakula kwako. Sisi tunaongeza laki huko, si ndio? Mwisho wa siku tutafunga hesabu.
Haya. Twende.
Asante sana. Haitoki sasa. Twende.
DJ weka mziki.
Aweza kukupa mengi.
Tuanze kuzunguka jamani.
Haya, chana noti.
Weke noti.
Tulia, shikilia hapo, tulia, ukiwa na Mungu, tulia, takuletea mengi.
Chana noti. Chana noti.
Nimemuona huyu Bwana kitenda kwa wengine, na mimi amenikumbuka, ndo maana nasimulia.
MC usichungulie. Usichungulie MC. Itakula kwako.
Umeona nini ulipo?
Nimemuona Bwana akitenda katika maisha ya matendo yake siwezi pima.
Umeona nini ulipo?
Nimemuona Bwana akitenda katika maisha yangu.
Kweli serious, kweli serious. Haya, studio. Kweli serious. Imeitwa 100,000. 100,000 sio maharage.
Pamoja na kwamba kuna chama cha Devota
Devota. Kuna mwanachama ameondoka.
hapa lazima nichanganye na washauri. Siwezi kumwacha mzee wa kanisa Shikome,
Washauri wao. Shikome. Alafu alikuwa amejificha.
mwalimu wa hesabu shule za Emau, Zengo,
Wa hesabu shule za Emau, Nzengo.
nitaifuata hata chumbani.
Haya, kusanya. Kusanya. Wako karibia 10 ni laki. Kusanya.
Yote ni zawadi.
Moja mbili.
Kutoka nchi za nje amekuja kujiokoa kwenye ubachela.
Mgeni ubachela.
Stefano Manyama Marukirulu. Naomba uje ututoe. Njoo ndugu yangu.
Naomba 100,000 hiyo, naomba 100,000.
Njoo tutoe, njoo tutoe. Labda utusomee.
Naomba hiyo
Njoo. Ni bachelor aliyekomaa. Asante sana. Karibu utuokoe.
haki ya nani?
Amani. Bachelor anarudi. Kwa hiyo jimbo liko huru. Mnakaribishwa. Asante sana.
Bado haijakamilika 100,000.
Ametoa 60,000 hapo. Asante sana. Labda na kwa wengine tuendelee. Bachelor mwingine huyu hapa. Jimbo liko huru. DJ tuburudishe kidogo.
Usiloweza pekee unaweza.
Twende.
Hivi Bwana
Na baada ya hayo machache, nadhani kapu limejaa. Kwa kabla ya kuhitimisha, naye mwenyekiti wa mwenza wa wafanyakazi wa shule za Emau, karibu sana, wapungie mkono. Jana tumeelea vyema, ametuletea jibu. Tumpe hata amina kidogo. Basi unaweza ukarudi. Tunaye pia katibu wa na shule za Emau, bado tuna vitu na bado tunaleta vitu, si mnaona eh? Basi baada ya kuongea hayo machache, nimkaribishe kiongozi wetu wa kazi, mwajiri wetu.
Haya, studio, mpe muziki mwajiri anapokuja, anakuja kumaliza matatizo yetu.
Karibu sana.
Umetukuka juu mbingu, duniani kila pahali, wewe ni Mungu wa kuweza.
Machi kidogo hapo. Sasa mzee akishakuja kuna shida gani?
Jua linakutii, milima bahari ya kutii.
Bado mwajiri wetu yuko hapa. Tuna wasiwasi gani sisi? Wewe twende.
Siwezi sema ni mambo mangapi
Aha. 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 Basi studio,
MC mweusi mweusi, ninaona ujazo nitosheleza.
mimi hapa nakuletea habari. Bado haujatosha.
Kwa hiyo ninakushukuru sana.
Tunahitaji sasa ya mwajiri.
Basi mawili,
Hata hivyo sisi waajiriwa tumefanya, tunakwenda kwa mwajiri na tamko la mwajiri ndio hili sasa.
haina shida. Bwana Mwendwa pamoja na mke wako, kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi wa shule za Emau, tunawakaribisha sana kwenye chama ambacho kinahitaji uvumilivu. Mkurugenzi alitamani awepo hapa na mimi nimefanya kadri ninavyoweza kutoka Njombe jana usiku ili angalau nifike tu hata nikusalimiepo kidogo ukiwa na mke wako. Maana ungeniuliza kwamba tunafanyaga show nyingi wawili, leo vipi ndugu yangu? Sasa show ya leo nisingekuwepo isingependeza. Shule za Emau tumesha, ndoa haina mwanadiplomasia. Nelson Mandela anasifiwa kwa kuwa ni muunganishi wa watu, lakini ndoa yake ilileta changamoto. Nelson Mandela. Kwa hiyo tukuombe, koti la ndoa mnapoliingia msilivae kwa mbwembwe, mulivae polepole kwa maombi, huku mkiwa na uvumilivu. Narudia tena, koti la ndoa msilivae kwa mbwembwe, livaeni polepole huku mkiwa na uvumilivu. Bibi harusi ambaye sasa umekabidhiwa kumlea mwinjilisti, tunakuombea umlee mwinjilisti kweli kweli, maana ni utambulisho. Maisha mtakayotengeneza yatategemea kuja, itategemea watakuwa wana sura ya watoto mtakaoacha hapa duniani, inategemea ndoa ya leo iliyofungwa hapa. Tuwaombe sasa kwamba Bwana awatangulie. MC mweusi mweusi, sisi kwa kuwa ni taasisi tunao utaratibu wa kawaida kabisa kwamba mtu akishaoa, sisi tunaamini maisha ni nyumba, huwa tunazo tiripu zetu mbili za mawe au za mchanga.
Mimi hapa kukuletea habari.
Lakini mimi basi kwa niaba ya ofisi nitatoa 50,000 pamoja na kwamba tumefanya sana. Huyu mtu anaelewa vizuri. Bwana Nkomo njoo waga mbona zihesabu hela.
Shingapi?
Ni 50,000 tu, inayopungua nirudishie. Huo ni utaratibu kabisa wa hela.
Inayopungua tena irudishe.
Kwenye familia Bwana awabariki sana.
Nimeheshimu kwa sababu ni taasisi.
Basi watumishi wa shule za Emau, tupewe mziki kidogo tuende zetu. Weka mziki hapo DJ.
Haya, Four Dadas wanajiandaa kuja. Four Dadas studio, wape muziki waingie na wengine warudi.
Weka mziki, weka mziki.
Twende. Baada
Hivi je, wajua sababu ya kuinuliwa kwangu, kubarikiwa kwangu?
andaa uko single hapo, uko single. Jiandae. Na baada ya hapo wanakamati. Baada ya hao wanakamati.
Hebu keti tutete pamoja, nikwambie, kuna siri hapa wewe ujue ya baraka zangu.
Kuna Mungu namjua, ni mmoja tu, si sawa na wengi, hapajiwi na wingi. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu Kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single, yuko wapi?
Four Dadas oye!
Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Wadada wazito, wadada wanne wa nguvu, karibu sana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Ona tupendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote kusanyika hapa kutuwe.
Studio. Naomba hawa kina dada wana msemaji wao, tuongeze toka sauti, sogeza mic kidogo mdomoni.
Kwa niaba ya Four Dadas tunawaambia maharusi wetu tunawapenda sana, karibuni kwenye chama.
Asante sana. Okay, kuna kitu nimekigundua. Nilitaka nizungumze hicho hicho. Kuna kitu nilitaka kukigundua. Haya, tuendelee dada.
Sisi atuwekee tu wimbo tuanze kuchapa noti.
Hicho ndicho kwa nasubiri mimi. Mimi mengine haya yote yamenipita. Uko single wameomba, naomba tuendelee. Wanahitaji kuchapa noti sasa.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
Twende.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Haya bwana. Jamani, na MC ametunzwa.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi, hamjui Mungu sitaki.
Leo MC hana neno.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo hapa leo, namtambulisha kwenu.
Twende. Aha. Four Dadas.
Uko single,
Chapa noti. Chapa noti.
yuko wapi? Uko single,
Twende.
yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single?
Wawe, wacha we.
Uko single?
Wacha.
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Je, yuko single?
Twende. Mambo ya Four Dadas ya. Twende.
Yuko wapi tujue?
Aha. Twende. Aha.
Tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi.
Haya, studio shikilia hiyo.
Yuko
Familia ya Mheshimiwa Mlekwa.
Asifiwe. Basi niombe familia ije ili tutoe tuwape maisha, maana hawana maisha. Kwa hiyo bwana Mwendwa,
Mpe muziki, mama anakuja.
tuwape maisha Mwendwa na bibi harusi.
Maisha. Na mimi ndio nimeielewa hii. Maisha.
It's King on the beat.
Haya, huku kachape hilo.
Maisha hayo.
Haya, studio.
Jamani, sherehe safi. Mbona mmepoa sana? Jamani, harusi tunayo hatuna? Na tunatamba. Jamani, vigelegele kwa maharusi wetu. Jamani, mimi namshukuru Mungu, kijana wangu Mwendwa, kila siku nilikuwa namwambia Mwendwa, sasa umekuwa unatakiwa upate jiko. Hatimaye
Hayawi hayawi sasa imefika.
leo kaitangazia dunia. Ilikuwa saa ngapi? Saa ngapi? Saa 8:17 aliitangazia dunia kwamba yeye sio peke yake tena, ni wawili, lakini ni mwili.
Mmoja
Kwa hiyo mtu yeyote hatakiwi kugusa kwa Mwendwa wala kwa Rahabu.
wala kweli
Mlio single, bahati nzuri mmewaonyesha wasichana walikuwepo hapa wazuri na warembo, na wavulana wazuri wapo. Emau bado ina vijana wa kutosha, wapo wa kutosha.
wapo.
Kwa hiyo mwakani tena tunatarajia tutakuwepo tu hapa, tutatoa ushuhuda kwamba Emau ni kituo bora cha watoto kusoma, lakini kupata wanandoa. Kwa hiyo maadili yako vizuri. Karibuni sana Emau.
Asante sana.
Nipo hapa kutoa zawadi kwa niaba ya mdogo wangu Joyce, nadhani wanamfahamu. Ametuma zawadi ya kitenge, ameshindwa kufika kwa sababu ya majukumu ambayo hajaweza kuyamudu. Kwa hiyo wanakukumbuka sana Rahabu pamoja na Mwendwa. Hiki kitenge nadhani Mungu akipenda kitakuwepo kule Leba, si ndio?
Vigelegele kwake dada.
Jamani, vigelegele!
Au mama ameshatabiri tayari. Sasa mimi ni nani? Kamati, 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 karibuni. Kamati, kamati, kamati. Karibuni wana kamati. Tumalize zoezi kama ndio. Hii nao nimeielewa.
Katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika
Hii kamati inaongozwa na mwanajeshi.
Katika njia zangu
Haina mambo mengi.
Mapito yangu aongoza, na kwenye giza Bwana ndiye mwanga wangu. Mazito
Wengine tuondoka tufunga kule nyuma.
kwenye majani mabichi,
Funga kule nyuma.
kando ya maji matulivu. Katika njia
Haya, studio, fungulia hapo.
Nadhani mnayo ambayo yanaelekea mwisho wake. Nitambulishe walioko hapa ni wote hawa wameshiriki kufanikisha zoezi hili la harusi ya kijana wetu, lakini na wajumbe ambao mmekaa huko, michango yenu ya fedha, mawazo, ushauri tulikuwa tukipokea. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Nipe amina kidogo. Tu wanakamati wachache ni tambulishe, karibuni mwapungie mkono washiriki wote ya mapambo na keki. Madam, njoo kidogo hapa mbele uongee hata kidogo, maana watu walikuwa wanauliza ukumbi umeng'aa hivi ni nani?
Ni nani huyo?
Huyu hapa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harusi safi.
Safi.
Asante sana. Mimi naitwa Madam Muhozia, napatikana Chato Sekondari pale tu jirani. Karibuni sana kwa huduma ya mapambo kwa bei nzuri, nawapenda.
Amen.
anawapenda, bei nzuri, mapambo mengi, fedha kidogo. Lakini tuna kamati pia ya usafirishaji, mwenyekiti karibu kama yupo hapa karibu mwenyekiti, nadhani atakuwa yuko kule anaweka mambo sawa kwa ajili ya kuwasafirisha maharusi wetu na Wote ambao tunahusika. Kamati ya vinywaji, ni waombe mwenyekiti apunge mikono. Mzee Emily hapo, kila mtu amekunywa na ataendelea kunywa pia. Lakini pia nitambulishe kamati ya chakula. Mwenyekiti atakuja ongee kidogo baadaye kidogo. Karibu punge mkono mwenyekiti wa kamati ya chakula. Nadhani ukimuona tu unakuwa huna wasiwasi na njaa. Nitambulishe pia aliyekuwa katibu wa kamati hii. Tulikuwa nao wawili, Mr. Joshua Paul, punga mikono, alikuwa katibu wetu, lakini Madam Lecho yuko hapa nyuma, alikuwa ni katibu wetu. Mtunza fedha nadhani ana kibegi hapo mnakiona, wapungie mikono watu wa Mungu. Huyo ndo alikuwa mtunza fedha. Hako kakapu kana fedha. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Mimi kama mwenyekiti nilikuwa na mwenzangu mwenyekiti Yona Muhiri, tumefanikisha hili jambo kwa mapenzi ya Mungu. Hata mimi nayeongea nanyi mwenyekiti Barnaba Machibya, tunaenda kuhitimisha, lakini kabla ya kuhitimisha nitamuomba muhazini wetu atoe zawadi ambayo imeandaliwa na kamati nzuri kabisa, ambayo bwana harusi na bibi harusi, kamati hii mkienda kufungua hiyo zawadi mtaelewa hii kamati ilikuwa kazini. Karibu sana mhasibu wetu. Vigeregere jamani. Basi bwana harusi na bibi harusi, kamati hii mliheshimu sana kuipa majukumu haya, na mpaka hivi tunavyohitimisha, Bwana wabariki sana. Nimkaribishe tu sasa mwenyekiti wa kamati ya chakula atuhakikishie kama kutakuwa na chochote huko kwa ajili ya matumbo yetu.
Sherehe safi. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati iliyokuwa ikisubiriwa sana kwa muda mwingi, lakini kamati itakayoendelea kwa muda mwingi. Kamati zingine yawezekana zikavunjika leo na hazitatenda kazi kuanzia baada ya muda mfupi, lakini kamati yangu itaendelea mpaka kesho. Ninaamini kwamba kamati hii ni kubwa zaidi, lakini niwahakikishie kwamba chakula kipo cha kutosha, tutakula na tutashiba. Binafsi nilikuwa nikiitamani sana siku ya leo, nilikuwa nikiitamani sana siku ya leo. Kijana wetu Bwana Benjamin nilimwahidi siku nyingi, sitastaafu mpaka umepata jiko. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikusumbua sana, lakini basi ninayo nafasi kubwa ya kuomba kustaafu. Wangapi wananiruhusu?
Bado ndoa ya kijana wangu.
Mtakapokula mtaniruhusu. Nitoe utaratibu wa jinsi tutakavyopata chakula. Tutaanza na maharusi wetu, watatangulia kwenda kupata chakula. Buffet yetu iko hapo mbele, itakuwa ni meza moja. Kwa hiyo tafadhali sana wale wazamiaji wanaozamia bila utaratibu, ni waombe tu wapoze majembe. Chakula kipo cha kutosha, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Baada ya maharusi, bwana harusi na wasindikizaji wake watakapokwenda kuchukua chakula, watafuatiwa na wachungaji. Ninaamini kwamba MC bwana harusi, unajua ni MC, ingawa leo sio MC. Bwana harusi kwa sababu alikuwa akifanya makubwa katika sherehe za wenzake, na sisi tunapaswa kufanya makubwa. Wachungaji wamekuwepo, kwa hiyo watafuatana naye wakimbariki polepole.
Wakati anachukua chakula huku wanambariki. Nyuma ya wachungaji na wake zao watafuatia wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, makanisa yote watafuatia nyuma ya wachungaji, nao wataendelea kumbariki bwana harusi. Viongozi watafuatiwa nyuma ya harusi, watafuatia nyuma wa kanisa, na baada ya hao familia ya kwao bwana harusi itafuatia. Na baada ya hiki ni chakula tu, tutakula kipo cha kutosha. Ninawapenda sana, karibuni kwa chakula.
Basi baada ya maneno hayo kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya chakula, tunaweza tukawapungia mkono wa kwaheri hao waliokuwa wametupa kazi. Tupunge mikono kwa pamoja. Basi hapo ndio mwisho. Ni muombe mzee wetu mwazini wa kanisa. Nadhani ulikuwa umekaa sehemu, lakini zawadi imeshatoka na anayepokea ameshaichukua. Labda kuonesha kilichomo kama una wasiwasi.
Haya, tuendelee.
Basi ni muombe basi bwana harusi kwa haya yote makubwa yaliyofanyika, utoe neno kidogo la shukrani. Baada ya hapo mzee wetu atatuombea kwa ajili ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Poleni sana, najua mmechoka. Kwa fursa hii niliyopewa, napenda kushukuru na kuwashukuruni nyote kwa mwitikio wenu na namna mlivyoniunga mkono na ama kutuunga mkono kuhakikisha jambo letu linafanyika kwa uzuri na kupendeza namna hii.
Amen.
Binafsi nisingekuwa na nguvu ya kufanya chochote hata kidogo, lakini ni kwa nguvu zenu mmeweza kufanikisha jambo hili. Nitumie fursa hii kutambua makundi kadhaa. Nashukuru sana mkurugenzi mtendaji wa shule za Emau, asante sana, maana sherehe hii ifanyike Chato, lakini kwa nguvu zako ulisababisha leo tuwe hapa, tusingekuwa hapa leo. Zungumzia shule, amesema imeshafanya makubwa. Kwa kweli shule ndiyo iliyoandaa tukio hili la leo, kwa sababu ilikuwa kwamba tukio lisifanyike Chato. Kwa hiyo naomba unifikishie shukrani zangu kwa mkurugenzi wa shule za Emau. Nipende kushukuru pia wa kamati kwa jinsi ambavyo mlifanikisha uratibu wa tukio hili, japokuwa muda ulikuwa mfupi sana, lakini mliweza kuorganize tukio na leo limekuwa kubwa namna hii. Lakini pia niwashukuruni wageni waalikwa wote kwa pamoja kwa jinsi ambavyo mliitikia tukio hili kama la ndugu yenu. Napenda kuwashukuru sana. Karibuni sana nyumbani kwetu, kwa maana ya nyumbani kwa Rahabu Msimba na Mwendwa. Upatapo fursa tutembelee. Usiishie leo, ukifika nyumbani kwetu tutabarikiwa zaidi ya leo.
Amen.
Lakini pia kama ambavyo mzee alitangulia kusema, kesho kule nyumbani jimboni tutakuwa na sherehe nyingine kubwa. Kwa hiyo karibuni sana kwa yeyote ambaye atapata fursa ya kuja jimboni Bukamila, karibuni sana, tutakuwa na sherehe jimboni.
Jimboni. Haya.
Karibuni sana kule.
Bukamira.
Sherehe ilianza jana. Kwa kweli sherehe imeanza jana na inaendelea kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ukipata fursa karibu sana. Shukuru sana kanisa la Muungano pamoja na kanisa la Emau kwa mshikamano wenu na upendo wenu mkubwa mliotuonyesha. Binafsi ni washukuru wanachato wote, maana nilikuja nikiwa kijana kadogo dogo hivi lakini pia nishukuru sana kama ambavyo mzee alisema, mimi kwangu Emau pamenilea, maana nilikuja sina wazo la kuoa, nikalipatia hapo na mke nikapata hapa Chato, basi maisha yameanzia hapo. Kwa hiyo na shule hiyo pia imenipigisha hatua moja mbele. Napenda kushukuru kwa namna hiyo. Nashukuru sana dada zangu ambao mmetambulishwa kama Wanikadagaa. Asanteni sana kwa upendo wenu mkubwa. Kwa kweli nimenyenyekezwa sana na uwepo wenu katika ukumbi huu. Mungu awabariki. Karibuni nyumbani kwetu.
Amen.
Asante, asante sana.
Kwa Maneno hayo machache basi sherehe yetu imefungwa rasmi na tuendelee kupata chakula, tusikilize ombi la chakula.
Basi kwa kumheshimu Mungu twaweza kufumba macho na kuinamisha nyuso zetu na kuwa watulivu tunapoenda kuomba. Tuombe. Haleluya. Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa tendo hili takatifu ambalo limeanza kuanzia leo asubuhi na sasa tunalikamilisha kipindi hiki. Mbele yetu kuna chakula ambacho kimeandaliwa. Kristo, tunaomba hicho chakula ukibariki na ukapate kukitakasa. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. DJ tutoe.
Wakati wanatoka sasa, anayeratibu nani ananyanyuka, nani anafuata.
Mapito yangu aongoza katika milima, katika mabonde na kwenye giza. Bwana ndiye mwanga wangu, na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Na hasara. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu katika Bwana. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wangu atailinda nafsi yangu, atanilinda.
Bwana Mwendwa, tunaweza tukaondoka.
Nitayainua macho yangu niitazame milima,
Bwana Mwendwa, tunaweza tukaondoka, twende kwenye chakula. Upande wa bwana harusi, naomba twende tuwakaribishe upande wa bi harusi, twende kwenye chakula. Sasa wengine wote tutulie. Tusiamke kabla ya kunyanyuliwa.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili